Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kwa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole, Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz pamoja na kina Mama Dangote. Juma Lokole ameweza kuposti video, ni video by the way ya nyuma, video ambayo kipindi hicho Diamond mwaka jana, ilikuwa mwaka jana kwa ameenda kusherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa mtoto wao Tiffah, kwa wamefunga safari wote crew nzima, Mama Dangote, Esma, wote WCB nzima, yani mpaka media, baadhi ya wafanyakazi wa Wasafi Media walikuwa wameenda kule South Africa kwa ajili ya kuwa wanatoa taarifa zote ambazo zinaendelea kule South Africa. So unajua TV ikiwa ni ya kwako bana, unaamua tu, unaamua jamani, hakuna cha vipindi, hakuna cha kunini, tunasitisha matangazo yote, tuna wote tunaenda mbuga za wanyama. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya 1 2 3. Kwa hiyo ni ya kwako, haupangiwi na mtu yeyote, unajua zile. Sasa Juma Lokole ameweza kuposti video hiyo. Diamond alikuwa anasema kwamba tafuteni wanawake wa kuzaa nao jamani, sio unazaa na mwanamke kila siku makelele tu jamani. Kwa hiyo anaonekana anaenjoy kweli kweli, anaenjoy. Na watu wengi hapa wamekuja kusema kwamba hawa watu huwa wanazagamuana, yani Zari pamoja na Diamond Platnumz wakikutanaga lazima mipasho kama yote, kwa sababu ukiangalia hiyo video walivyokuwa wanacheza, Zari anamshika Mondi, Mondi anamshika. Kwa hivyo yani, kwa sababu wanasemaga siku zote mtalaka hatongozwi. Yani hautumii nguvu nyingi sana kupasha kipolo, yani ni moto kidogo sana kimeshachemka chenyewe, kwa sababu tayari kishapikwa. Kwa Zari the Boss Lady tayari ishakuwa kwa mahusiano na Mondi mpaka amemzalia watoto wawili, anamjua ndani nje. Kwa hiyo swala kumwambia kwa Zari, kwa leo kwa mimi nalala peke yangu. Zari kwa hiyo tunakuwa nilale peke yangu. Zari akasema ah, basi ngoja tu nije sasa, lakini si unajua mimi Steven nipo na Shakibu. Ila basi tena shida, ngacha nije tu kidogo. Ila sitolala mpaka asubuhi. Itabidi tu nichapu mara moja, kimaliza afu mimi narudi kulala kwangu. Kwa hiyo maana yake hawatumii nguvu nyingi sana. Uweze kuanza kusema mimi nakupenda, na simekuona wapi, hamna hayo yote. Tuone kwanza video ambayo Juma Lokole ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram, aweze pia aliandika nini na wadau wanasema nini kwenye comments hapa baada ya hiyo video kuwa imepostiwa.
Baba na Mama Tiffah, baba na Mama Tiffah, we ndio wewe, baba na Mama Tiffah na enjoy sasa. We haya tena jamani, unasema
Tafute pa kuzaa pazuri jamani. Unazaa na watu kila siku vita. Hata mtaelewana.
ndio, tafuteni pa kuzaa pazuri, mnaambiwa. Umeona mambo hayo, dunia inatambua.
Kama kuangalia, Juma Lokole anasema kwamba mtajua wenyewe sasa kama mtazika hapa hapa au mtasafirisha. Ndio umeshaambiwa tafuteni pa kuzaa kuzuri. Anapenda mimi jamani, napenda sana haya mambo. Mtajua wenyewe kama mnazika au mnasafirisha. Mmeshaambiwa tafuteni pa kuzaa pazuri. Yeye ameshamaliza Juma Lokole, hana neno. Wanasema hawa wanataka kuachana ng'oo. Hao hawatakaa kuachana ng'oo. Wametengana kimwili lakini kiroho wapo pamoja. Hawatakuja kuachana hata siku moja. Wanasema mbona kiroho jamani tena? Wanasema haswa kabisa hawa watu hawatakuja kuachana. Diamond atamwacha wanawake wote lakini sio Zari. Wanasema umeona hawa wanapendana kwa dhati kabisa, ila kosa lao ni kusikiliza wapambe nuksi walio nje, lakini vitendo vyao vinaonekana wanapendana tu tena sana. Zari anampenda Diamond, Diamond anampenda Zari. Wasema umeona yani hapo wameachana nafsi kimwili, lakini nafsi zao kila mmoja anamfikiria mwenzake. Watakuja kurudiana muda si mrefu, na waambieni kama utani. Wasema kwamba mimi sitaki warudiane, kama wameshaachana waachane tu, ila kurudiana mimi sipendi. Wasema kama wanapendana si waoane tu, hao wako kwa maslahi tu, hakuna mapenzi, kazi kukomoana tu. Wasema hata kimwili hawajaachana, hao wakiamua kurudiana wanarudiana tu siku yoyote. Wasema na hata kimwili wako pamoja, mzagamoni kama kawaida. Sidhani kama wakikutana South Africa kule huwa hawazagamuani, lazima watakuwa wanazagamuana kama. Wasema kwamba acheni kudeti na watu wenye watoto jamani, haya ndio matokeo yake, mtakuja kuzikwa mapema nyie. Acheni kudeti na mama wenye watoto, matokeo yake ndo okay, wanamaanisha wale Let's say wanamwambia Zuchu hapa asideti na wanaume ambao na watoto kwa sababu unadate na mwanamke au mwanaume ambaye ana mtoto, mwisho wa siku anarudi kwa mwanamke wake ambaye amezaa naye, mwisho wa siku anaweza kuumia. Wanasema kwamba kwa kweli kabisa, halafu bora mmoja aolewe au aoe kuwa na heshima, ila unadate na mwanaume hajaoa au mwanamke hajaolewa lazima upelekwe ICU. Zuchu kama namuona hali yake ilivyo ngumu kwa sasa. Wasema kabisa yani ni hatari. Wasema hii ni baadhi ya Tiffah mwaka jana Agasti. Nimekumbuka kweli kweli mambo yalikuwa ni pambe. Wasema sio kuzikwa huku ni kuhema afu nakufa unazinduka tena afu tena unakufa. Yani ni mapigo juu ya mapigo tu. Du, ase famasiala nini? Waambie kabisa Zari ana vigezo vyote kuachwa, hajapenda makalio, hajapendewa makalio kama yule anayesema amependwa kifua. Wasema hii inaitwa International Cooperating Design ya Zari the Boss Lady. I love you, I love you. Tanasha, she respect herself. Hawezi kuwa kama Zari the Boss Lady. Huyu anasema kwamba acha uje kaya kanyaga hapa, unaambiwa hapa ni team Zari the Boss Lady. Wasema kwamba Tanasha anajiheshimu, hawezi kuwa kama hivi. Wasema just because she's already behind the camera, so hapa hajajiheshimu, they are just having fun. Wasema so having fun is also problem. Acha waenjoy maisha wenyewe, acha maisha yenyewe ni mafupi. Wasema kwamba Tanasha anajiheshimu kwa kipi hasa? Uko na akili advance sana wewe, na niko na uhakika wewe ni team Hamisa Mobetto. Juu Tanasha hawezi kuwa bitter kama wewe. Yes, Diamond, he's there for their son too. So what he needs. Asema acha wivu, Tanasha gani wakati yeye mwenyewe yupo kwa Diamond kila siku, na hapa kajileta sasa hivi anakuja kupu mambo ni mazito kweli kweli. Wanasema kwamba I know kuzaa na mwanamke mwenye maisha ya kizungu ni raha sana, I say no stress. Wanasema sasa Zuchu akiona hivi anajisikiaje jamani? Mnapenda kumuumiza. Hii familia inatumwagwa imuumize mwanamke ambaye anadate na Diamond. Na hapo Juma Lokole umeamua kufanya makusudi ili umuumize Zuchu. Kwa nini? Kuna ulazima gani wa wewe kuposti video? Unategemea Zuchu atajisikiaje? Wanasema sio wameshaachana jamani. Wanasema hii ni familia halafu ilikuwa na ulazima gani wa kucheza hivyo jamani? Si wangepeana tu jamani space. Wanasema kwamba mi wala siwahurumii, maana Mondi kwa matukio hakuna asiyejua, alijiingiza mwenyewe jehanamu. Zuchu mimi simhurumii, afe kabisa. Kama ni kufa kwa msongo wa mawazo afe, kwa sababu tulimwambia toka mwanzo Diamond ni moto akotea mbali, yeye akajireta. Utakufa mdomo wazi Juma Lokole. Hapa hii familia haitaki ione mbingu jamani. Zuchu mdogo wangu na kuonea huruma, sijui ulitokea wapi tu na hii familia. Wewe umekaa kwa Diamond, unajua kabisa Diamond anabadilisha wanawake, alafu kajiingiza. Angalia sasa kinachokukuta maskini wa Mungu, ni aibu kubwa sana. Yaani maskini wa Mungu na kuonea huruma wewe mwanamke, uliyataka mwenyewe, lakini acha upambane. Zuchu, pambana na hali yako maskini wa Mungu, pole. Aise, mambo ni hatari kweli kweli, mambo ni moto. Basi kwamba ila Juma, kwa hiyo Zuchu sasa hivi ana hali gani sasa jamani? Mbona mnamfanyia matukio ambayo sio mazuri? Yaani mtu amejipendekeza kwa Diamond, lakini bado mnataka kumpige na vitu vizito. Anyway, Mungu atamlipia tu Zuchu wetu. Lazima atalipa hii dhambi ambayo mnamtendea huyu binti wa watu. Juma Lokole mnakosea sana kiukweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako sisi tunayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza pia channel ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa tunafuatilia zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndipo ja Akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau kulike na comments ili uweze kupata taarifa nyingi ambazo kila siku sisi tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye ndipo ja Akibless tena. Ciao.